أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuamsha pamoja tukaweza kukutana katika darasa letu hili la muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya darasa ametuafikia tumeweza kuswali salatul fajri kwa jamaa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu walio wagonjwa awape afya, waliotangulia mbele za haki awarehemu, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie kulipa madeni yao, na kila mwenye kero Mwenyezi Mungu amuondolee kero lake, na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu. Masala tunayoendelea nayo ndugu zangu katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni kubeba jeneza na kuzika. Jana tulizungumza masala kadhaa wa kadhaa katika mambo ya kubeba jeneza, na tukazungumza baadhi ya miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulizungumza kwamba kubeba jeneza sio jambo la kudharaulika, ni jambo zuri, na tukatoa baadhi ya dalili katika jambo hilo. Wanaobeba jeneza ni wanaume, sio wanawake, na kwa nini wanawake hawabebi jeneza? Tukaeleza jeneza ya mwanamke yatakikaniwa iwe namna gani, iwe ina njia ya stara, ni nani wa kwanza aliyebebwa katika jeneza ambayo kwamba ina stara. Tulieleza jana masala ya kwenda na jeneza haraka haraka, na ni haraka ipi inayozungumzwa katika sheria. Kadhalika tulieleza jana kwamba mtu ni sunna akifuata jeneza asiondoke mpaka jeneza izikwe. Je, wanawake wafaa kufuata jeneza? Tukaeleza hukumu yao ya kidini. Yote haya ndugu zangu ni katika yale ambayo Mwenyezi Mungu alituafikia tukayazungumza jana, na twamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie na leo tueleze mengine katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kwenda na jeneza, katika kubeba jeneza au kutembea na jeneza, katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni sunna mtu aende kwa miguu. Ni sunna mtu atembee kwa miguu wakati akiwa yuenda kuzika, hata kama anao usafiri. Ni makruhu mtu kwenda kuzika hali ya kuwa yuko juu ya kipando.
Yani una gari mathalan, au ni baskili au ni pikipiki, usafiri wowote utakaokuwa, ni makuruhu mtu kwenda kuzika hali ya kuwa yuko juu ya kipando. Mwongozo ni utembee kwa miguu. Lakini wakati wa kurudi waweza ukapanda. Makuruhu iliyoko ni wakati wa kwenda na maiti, mshakwenda mshamstiri, muamua kurudi. Sasa wakati wa kurudi waweza ukatumia kipando na hakuna uharamu wala hakuna ubaya wowote katika wakati wa kurudi. Hakuna makuruhu wowote katika wakati wa kurudi. Na hili ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir ibn Samurah asema, salla ala janazatin falamma nsarafa utiya bifarasin mu'arawra farakibahu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletewa jeneza, akatembea kwa miguu mpaka akenda akazika. Baada ya kuzika akaletewa kipando, akaletewa farasi, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampanda farasi yule kurudi kwake nyumbani. Hivi ndivyo namna walivyozungumza wanazuoni. Lakini vile vile ndugu zangu, katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutembea na jeneza, ni sunna mtu atembee mbele ya jeneza. Sisi wakati wetu utaona watu watembea nyuma wanjazana tele, jeneza iko mbele yapelekwa. Si mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtu akitembea atembee mbele ya jeneza, ile jeneza liwe liko nyuma yake. Na hili limepokewa katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma aliposema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamshi baina yadayha wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitembea mbele ya jeneza, na Sayyiduna Abu Bakr pia, yeye pia katika khilafa yake alikuwa akitembea mbele ya jeneza, na Sayyiduna Umar na Sayyiduna Uthman wote walikuwa wakitembea mbele ya jeneza. Kwa hivyo kule kutembea mbele ya jeneza ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Anayetembea nyuma ya jeneza hayuko katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na miongoni mwa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati unapotembea mbele ya jeneza, mwongozo ni uwe karibu zaidi na ile jeneza. Yani kila ukiweza kuwa karibu na jeneza, ujira wako au sunna kwa huo umeifuata zaidi, kila ukizidi kuwa karibu na lile jeneza. Ukaribu ambao utanasibishwa kwamba wewe wafuata jeneza, ukaribu ambao utanasibishwa kuwa wafuata jeneza. Mathalan, mtu aliyekufa yuenda kuzikwa na watu 15. Watu 15 ni kidogo. Ukaribu wako na lile jeneza lazima uwe karibu zaidi, kwa namna ambayo mtu akikuona atajua fulani yuenda kuzika. Lakini mtu wetu, maiti wetu yuenda kuzikwa na watu takriban 2000 au 3000. Ni watu wengi bila shaka, kwa namna ambayo sote hatuwezi kuwa karibu na ile jeneza. Ikiwa sote hatuwezi kuwa karibu na ile jeneza, jitahidi namna utakavyoweza uwe katika ukuruba ambao mtu akikuona atakunasibisha kwamba waenda kuzika. Hiyo ndiyo sunna. Ama jeneza iko kule mpaka ikaribia kupiga kona, ala sabili mithal, kona yetu hii ya Kiembeni, na mtu bado yuko hapa, hata watu washaondoka, kwa namna ambayo mtu akikuona hata kunasibisha kwamba waenda kuzika. Wenyewe Alimamu Nawawi katika Majmui asema hasala lahu alfadhila, atapata ule ubora, hasala lahu fadhilatu asli almutabaa, asema atapata ubora wa kwamba yuwafuata, lakini atakosa Ile kamal, ukamilifu wa sunna ya Bwana Mtume Muhammad ataikosa. Ili aipate sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni awe karibu na ile jeneza, lakini tumesema ukaribu wenyewe hutegemea watu wanaokwenda kuzika, wingi wao na uchache wao. Yote haya ndugu zangu ni katika mwongozo wa Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefika maziarani, kuna masala mawili: imma tumefika maziarani au nimeketi mimi katika biashara yangu, ghafla jeneza ikawa yapita. Je, muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni namna gani? Je, jeneza ikipita nisimame au niendelee kuketi? Je, nikifika kule maziarani, muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati watu wazika, nisimame au niketi? Yote haya yamebainishwa katika sunna na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi as-salatu wassalam. Muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haya ambayo kwamba tumeyazungumza, ikiwa jeneza yapita, basi katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtu asimame, ikishakupita ile jeneza ndipo aketi. Hii ni hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amara bilqiyami liman marrat bihi janazatun hatta takhlufahu au tudaa. Mtume aliamrisha yoyote ambaye jeneza limempitia, watu waenda kuzika likapita lile jeneza pale ulipo, Mtume ameamrisha mtu yule asimame hatta takhlufahu, mpaka jeneza limpite, au tudaa, au lile jeneza liwekwe. Aliyekwenda maziarani, hadithi yasema wa amara man tabi'aha alla yaquda inda alqabri hatta tudaa. Kisha Mtume amemwamrisha yule ambaye amelifuata. Yule wa kwanza ni yule ambaye hakulifuata jeneza. Aliyelifuata jeneza, Mtume amemwamrisha akifika kule maziarani aendelee kusimama mpaka lile jeneza liwekwe. Likishakuwekwa sasa aweza akafanya nini? Aweza akasimama. Kwa hivyo hizi ni amri mbili. Amri ya yule ambaye kwamba jeneza imepita yuko katika biashara yake ni asimame mpaka impite kisha aketi. Amri ya yule aliyefuata jeneza asiketi mpaka jeneza iwekwe chini. Jeneza ikiwekwa chini aweza akasimama. Kisha wanazuoni aweza akaketi. Kisha wanazuoni wakakhalifiana katika amri mbili hizi. Je, amri mbili hizi zimefutwa au amri mbili hizi zaendelea kufanya kazi? Wamekhalifiana wanazuoni. Je, amri mbili hizi zimefutwa au bado zaendelea kufanya kazi? Kufutwa ni namna gani? Kufutwa ni kwamba hazifanyi tena kazi. Je, mimi niko katika duka langu, niko katika gari mathalan, jeneza ikapita, ni sunna niteremke kwenye gari yangu nisimame? Na kama sikufanya hivyo nitapata madhambi? Je, nikienda maziarani jeneza ikishakuwekwa ni sunna niketi? Nikisimama nitapata madhambi? Kwa sababu tumesema amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni watu hawa wafanye vile, yule asimame, yule jeneza ikishakuwekwa aketi. Madhhabi yetu ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah na jumhur wanaofuata madhhabi ya al-Imamu Shafi'i au jumhurul ulama, kama alivyoeleza al-Imamu Nawawi katika Majmui, asema jumhuri wanasema hadhani alqiyamani mansukhani, hivi visimamo vimefutwa, au kwa lugha nyingine hizi amri zimefutwa. Kwa hivyo hatumuamrishi mtu ambaye akiona jeneza, hatumuamrishi kwamba asimame, wala hatumuamrishi mtu ambaye amekwenda kwenye kuzika jeneza ikiwekwa chini aketi. Hizi amri mbili zimefutwa. Na nikisema kwamba madhhabi ya Shafi'ia Wao wasema zimefutwa, ina maana kunao wengine katika madhhabi yao wanaona kwamba hizi amri bado ziko, na kama wewe uko katika biashara yako, uko katika gari yako, jeneza ikipita ni mwongozo wa Bwana Mtume usimame mpaka ipite ndio uendelee. Lakini katika mwongozo kwa madhhabi ya Shafiia hakuna masala kama haya. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, si makruhu kufuata jeneza ya jamaa yako ambaye si Muislamu, si makruhu. Mwida umeona aliyekufa ni mjombangu, aliyekufa ni shangazi, aliyekufa mathalan ni mtoto wa mjomba, na ni mambo ya kifamilia, ingawaje mimi ni Muislamu, yuenda kuzikwa. Ikiwa kuzikwa kwenyewe kubeba jeneza lao ni vile vile watalibeba, hawazungumzi maneno ya shirki, hakuna maneno ya ukafiri, hakuna mambo ya mukhalafa sharia, waweza ukalifuata na ukalisindikiza jeneza kama lile. Ikiwa ndani kuna mambo ya kishirikina, kuna mambo ambayo kwamba ni mukhalafa sharia, hautokwenda, si kwa sababu wakata ufamilia, ni kwa sababu ya yale yanayofanyika ndani yake. Limethubutu wapi hili katika mwongozo wa Mtume? Limethubutu katika hadithi au katika maneno ambayo Mtume alimwambia Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alipofiliwa na ammi yake Abu Talib, alipofiliwa na ammi yake au alipofiliwa na babake, kwa sababu Abu Talib ni babake Sayyidina Ali, ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi tunavyosoma katika vitabu vyetu vya Kisunni, Abu Talib ambaye ni babake Sayyidina Ali alimnusuru sana Mtume Muhammad sana, alimtetea sana, alifanya mambo ambayo waweza ukasema alikuwa ni Muislamu, lakini ukisoma katika vitabu vyetu hakufa hali ya kuwa ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa maradhi yamemshika, maradhi ya kufa, alimweleka amwambia, ammi, sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, siku ya kiyama nitasimama nitakutolea hujja usiingie motoni. Kina Abu Jahal walikuwa pale kando wakimwambia Abu Talib, hapana, usiache dini ya wazee wako, usiache dini ya mababu zako, itakuwa ni aibu umeishi dini ya mababu zako umeiacha wakati huu wa mwisho. Mpaka roho ikamtoka, hakutamka shahada kwa ushawishi wa kina Abu Jahli waliokuwa wakimpa. Alipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali, hadithi yasema Sayyidina Ali alipokuja kumwambia Mtume, ya Rasulullah, inna ammaka dhalla qad mata, ammi yako yule mpotevu amekufa. Mtume alimwambia Sayyidina Ali hivi, alimwambia idhhab fawarihi, nenda ukamstiri, nenda ukamzike. Sayyidina Ali ni Muislamu, Mtume amwamrisha mzike nani? Babake, ambaye tumesema babake kwa madhahabi yetu amekufa hali ya kuwa ni kafiri. Mtume amwambia idhhab fawarihi, nenda ukamstiri babako, nenda ukamzike babako. Kisha Mtume akamuongeza jambo jingine akamwambia wala tatba'il janazata binarin wala naihatin, wala usifuate jeneza na moto sampuli yoyote, wala usilifuate jeneza na mwanamke mwenye kuomboleza, naiha. Na Mtume masala, kila Mtume akizungumza mambo ya kuomboleza huyapeleka kwa wanawake, kwa sababu ni tabia kwa wanawake. Hakuna hadithi utakayoona Mtume azungumza kuomboleza kwa wanaume. Mtume kila akizungumza kuomboleza huwa ni wanawake. Wala tatba'il janazata binarin wala naihatin, ni dhamiri ya kike. Laana Allahu naihata walmustami'ata ni wanawake, kwa sababu kwa wanawake ni jambo kama tulivyotangulia kusema darasa yetu ya jana, ni jambo hukithiri kwa wao na huwa chache ghaliban kwa wanaume. Kwa hiyo muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala haya ni namna hii. Na hadithi nyingine iliyopokewa katika masala haya ni hadithi ya Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu, wakati yuwafa aliusia akasema, idha ana mittu, amuhusia mtoto wake, idha ana mittu fala tashabni narun wala naihatun, mimi nikifa wakati nikienda kuzikwa watu wasisuhubiane na moto wala kusige mwanamke yoyote mwenye kuomboleza. Hadithi nyingine ni hadithi ya Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari, kuwa Abu Musa alihusia, la tatba'uni bisarikhatin, nikifa nisifuatwe na mwanamke mwenye kupiga makelele na mayowe, wala mijmaratin, na nikifa watu wasiwe mbele ya jeneza yangu watembea na chetezo, yani nitakuzikwa huko kuna chetezo kumefukizwa, ilisifanyike. Wala taj'alu baini wa baina al-ardhi shay'an, na vile vile musiweke kati yangu mimi na kati ya ardhi, msiweke kitu. Manake yule maiti tutakuja kuona wakati wazika, ukishakumteremsha maiti katika mwongozo ni kumfungua hili shavu lake liwe katika mchanga au udongo, ili shavu lake, na tutakuja kuona mbele. Asema msiweke kitu, manake wacheni hili shavu langu liguse ardhi, kwa sababu wakati wake huo. Huu ni wasia wa Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari. Kwa hivyo mujmal wa maneno katika masala haya ndugu zangu ni kuwa ni sawa na si makruhu kufuata jeneza ya jamaa yako ambaye si Muislamu na kwenda kuona kuzikwa, lakini tumesema ni ikiwa hakutokuwa na mambo ambayo ni mukhalafa sharia. Nimeona jeneza ndugu zangu, siendi kuzika, lakini niko mahali nimeketi, ghafla nikaona jeneza yapita. Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusema nini? Mwongozo, maneno ambayo mtu atakana ayazungumze wakati ule ni aseme subhanallahi alladhi la yamut, au aseme subhanal maliki alquddus. Ukiona jeneza mahali popote yapitishwa, sema haya maneno. Hauendi kuzika wewe, sema subhana Allahi alladhi la yamut au subhana almaliki alquddus. Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndugu zangu, jeneza hubebwa vipi? Jana nilisema jeneza ni mara mbili katika kubebwa. Kuna njia ya kuibeba jeneza baina al-amudaini. Ukiibeba baina al-amudaini, ima ibebwe na watu watatu au watu watano. Au kuna njia ya at-tarbia. Njia ya at-tarbi'i ni ibebwe na watu wanne. Na nitaeleza kila moja katika hizi njia zote, na nitaeleza ikiwa mtu ataka kutabaruku kubeba jeneza, je, ile tunayofanya sisi ndio kutabaruku au mtu atakaniwa mwongozo ni atabaruku namna gani? Jeneza ni sampuli mbili kubeba. Kuna njia ya kuibeba jeneza baina al-amudaini. Tuchukue hizi hizi jeneza zetu ambazo kwamba tuziona baina al-amudaini, ima itabebwa na watu watatu au itabebwa na watu watano. Kivipi? Kubebwa na watu watatu twamaanisha ni pale mbele ya jeneza. Nafikiri sote tunajua kuna ile mikono iliyotokea mbele ambayo watu ndio wanaoshika, na huko kuna mikono kwa nyuma imetokea ndio watu wanaoshika, maiti yuko pale katikati. Kule mbele baina al-amudaini au kubebwa na watu watatu ni asimame mtu mmoja aichukue mikono yote miwili, huu mmoja auweke katika mkono wake wa kulia na huu katika mkono wake wa kushoto, au katika bega lake la kulia na huu mwingine katika bega lake la kushoto, yuko peke yake. Kisha mikono ya nyuma ishikwe na watu wawili, mmoja ameshika mkono wa kulia, mmoja ameshika mkono wa kushoto. Hii ni watu wangapi? Ni watu watatu. Hii vile vile imefanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata ukisoma katika hadithi wanasema Saad ibn Muadh alipokufa jeneza yake ilibebwa namna hiyo. Yeye ni mtu mmoja alikuwa mbele, akawa amebeba mikono yote miwili yuenda nayo, na nyuma kuna watu wawili, mmoja ameshika mkono wa huku, mmoja ameshika mkono wa upande huu. Hii wenyewe wanasema ni baina al-amudaini, imebebwa na watu watatu. Je, baina al-amudaini ibebwa na watu watano namna gani? Wamesema ikiwa maiti ni nzito, Twataka tuibebe baina al-amudaini. Ashaingia mtu katikati ameshika, kutaongezeka mmoja upande wa huku amsaidie, na kutaongezeka mwingine upande wa huku amsaidie. Jumla wamekuwa ni watu wangapi? Ni watu watano. Lakini wamesema hii ni ikiwa maiti ni nzito kwa namna ambayo yule aliyoko mbele aliyeshika ile mikono ya jeneza pengine itakuwa ule uzito umemlemea, ndio kutakuja mwingine huku na mwingine huku, ili wote wakaipeleke na waisindikize jeneza kama ile. Kuna njia sampuli ya pili ya kubeba jeneza ambayo tuiita ni tarbii. Tarbii ni ile tuionayo wengi wetu twaifanya, pamoja na kwamba hii baina al-amudaini wako watu mpaka sasa waifanya, wengine huifanya na mtu hajui. Kama mtu ameingia katikati pale mbele ameshika yuenda nayo, ingaji mtu hajui kwamba ndiyo sunna ya Bwana Mtume, ndio muongozo huo. Tarbii ni hii tuifanya wengi wetu. Jeneza ina mikono minne, kila mkono ukawa na mtu mmoja, watu wakawa wenda nayo. Hizi ni njia mbili. Je, kumzika maiti kati ya njia ya baina al-amudaini na kati ya njia ya at-tarbi'i ni ipi bora zaidi? Ukisoma katika vitabu vyetu vya Shafi'ia wanasema bora zaidi ni kumbeba maiti baina al-amudaini. Baina al-amudaini manake ibebwe ima na watu watatu au ibebwe na watu wangapi? Watano. Hiyo ndio bora zaidi. Lakini kama itabebwa kwa njia ya at-tarbi'i na watu wanne, kila mmoja ameshika mkono wake, wamesema hilo nalo pia halina wasiwasi wowote, lafaa. Kitu muhimu ni kubebwa maiti kama yule. Nataka nitabaruku. Sisi mathalan, kwa mfano imeletwa maiti hapa msikitini, tukimaliza kuiswalia utaona kila mtu yapeleka mkono yuegusa, si ndio? Au utaona mtu mwingine anafanya kushika kidogo tu, sallu ala Muhammad, ashika kidogo kisha ameachilia. Nini tabana tabaruku? La, kutabaruku si hivyo. Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutabaruku kubeba jeneza si hivyo. Kutabaruku ni hivi. Kutabaruku, mtu hutabaruku na sehemu zote nne. Ile mikono yote minne ya jeneza mtu hutabaruku nayo yote. Atatabaruku nayo namna gani? Wanasema ataanza na mkono wa kushoto wa jeneza, haanzi na mkono wa kulia. Ataanza na mkono wa kushoto wa jeneza. Akiushika ule mkono atauweka katika bega lake la kulia. Ule mkono wa kushoto wa jeneza akiushika atauweka katika bega lake la kulia. Atatembea nayo kidogo, kisha ataiacha. Atampisha mtu mwingine, namaanisha atarudi nyuma. Akirudi nyuma bado yuko katika mkono wa kushoto wa jeneza, ataushika ule mkono wa kushoto atauweka vile vile katika bega lake la kulia. Atatembea kidogo, kisha atampokeza mtu mwingine. Atakuja mbele, na sunna ya kuja mbele si aje kinyume. Tumesema jeneza haifuatwi kinyume nyume. Jeneza atakana watu waweko wapi? Mbele. Kwa hivyo akishakumaliza kubeba ule mkono wa kushoto wa nyuma, atakuja kwa mbele aje mpaka kwenye mkono wa kulia wa maiti, mkono wa mbele. Akiushika ule mkono atauweka katika bega lake la kushoto, atembee nao kidogo, kisha ampokeze mtu mwingine. Atarudi nyuma ashike mkono wa kulia wa jeneza aweke katika bega lake la kushoto. Hataki waachia watu wengine. Huyo ndio tuambiwe amefanya nini? Ametabaruku kubeba jeneza. Kwa hivyo hizi tabaruku zetu hizi hakuna, na sote twazijua hizi tabaruku zetu hizi. Kisha mtu ashamaliza. Hizi katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu awe ameizunguka ile mikono yote minne, na hiyo mikono namna ya kuizunguka pia tumeeleza. Ataanza na mkono wa kushoto wa mbele, bega la kulia, mkono wa kushoto wa nyuma, bega la kulia. Atakuja kwa upande wa mbele, mkono wa kulia wa jeneza, bega lake la kushoto, mkono wa nyuma wa jeneza upande wa kuliani, bega lake la kushoto. Hata asipoigusa tena, yahesabiwa kwamba huyu bwana ametabaruku na kuibeba jeneza kama hii. Haya ndugu zangu watukufu Waislamu, ni baadhi tu ya muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala ya kubeba jeneza. Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah kesho tutaendelea. Kesho ndio tutaanza masala ya kuzika rasmi. Nataraji katika masala ya kubeba jeneza tumezungumza mengi katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika yale ambayo tumeyasoma ndani ya vitabu. Mwenyezi Mungu akipenda kesho tutakuwa tuzungumza masala sasa tutakatumzike maiti. Tushafika naye maziarani, kila mmoja ashatabaruku, kila mmoja ashatembea mbele ya jeneza, tumekwenda tumeiteremsha. Baada ya kuiteremsha, je, muongozo wa Mtume kaburi yatakaniwa namna gani? Je, muongozo wa Mtume kumzika mtu shambani kwake na kumzika makaburini au nyumbani, lipi bora zaidi? Je, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala haya maiti huteremshwa vipi ndani ya kaburi? Akishakuteremshwa kule ndani watu husema nini? Humlaza vipi? Haya yote Mwenyezi Mungu akituafikia itakuwa tukishuka nayo polepole na kuyaeleza, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.